Yaani wewe mtoto mdogo unaingia kwenye anga za Makolonto Kibajia, sio? Yaani unaingia kwenye anga za Shamba Boy, si ndio? Yaani Makolonto Kibajia wewe ndio unaingia kwenye anga zake. Sambwa Sambwanda ndio unaingia kwenye anga zake.
Sikiliza Makolonto. Tunakujua kila kitu, ongea tu puzi wako, Hivi tukienja ili itali anza wengosha.
Lakini hawa madada hawa.
Makatujaga tu ng'wa Matayo uko, ulideba Matayo kwanija lūshikū lwene nakaja lūshikū lwene aho watūjīlagwa ūbaba. Naja ho nūsanga wīngaga kidogo, ila lūnitaidi kidogo nūleka būjumbe nūbawīla abayanda bahenaho.
Ha, mama yangu.
Ngwede batukiyambīlījaga nabo bakatwitanaga mpaka tūkabambīlīja na kūlīma nabene.
Ah, sawa.
Mimi nakupenda kweli.
Kumbuka kilichotuleta sio mapenzi.
Jamila, kuwa mwelewa basi. Siwezi kuwa na wewe. Fanya mambo yako, beba ndoo nenda nyumbani.
Katika ng'wampatigele ng'wana Mdofalo aka nje ya ndoa. Haki yene nakizuka chiza.
Kuwa mimi ni nani?
Sikiliza Makolonto, mimi mwenyewe ni mwanaume kama wewe, nina nguvu lakini nazitumia shambani, sio kuzuru watu.
Visifenri.
Mwarisho, sikilizeni niwaambie. Nimepita pale kwa kina Amina. Nimeona hizo minyembo. Yaani haki ya Mungu, lazima pale nifyeke pamoja.
Wewe Minyeblo ndo nini?
Minyembo, si mambo ya wanawake, mademu, mabinti. Yaani wamuumbika sawa. Wewe mwenyewe ukiwaona unaingiwa na tamaa.
Huyu jamaa vipi? Yaani mwanamke unamuita minyeblo. Wewe wasikia? Hawa mabinti mimi nimewaona. Na sio mmoja wapo hivi. Lakini hizo tamaa zako hizo. Wewe mwenyewe unalima miwa. Ukiamua jitahidi sana viazi, utampa nini?
Wewe, mimi hata nikienda kwa mjomba, mjomba ananipa hela. Haki ya Mungu. Unaona huyu, unaona huyu. Yeye hana issue. Yes. Hakina issue hiki.
Alafu akigoma. Hebu acha tamaa ndugu yangu.
Wewe Tamaa wewe mwenyewe ukiwaona wale lazima uingiwe
Tamaa za nini?
Nyie hebu sikilizeni.
na
Hebu tuachane na hizi mada za minyeblo. Mada iliyopo hapa mezani, wakulima wamezidi kulalamika. Eti sisi wafugaji tunalisha mazao yao. Wakati wao ndo wachokozi, unalimaje barabarani?
Yaani hayo ndo mambo ya kuzungumzia.
Sasa unataka kuzungumzia minyeblo ndo nini?
Wazungumzia kitu mnyebro, kitu kufyeka. Kwanza mambo, twende bwana. Ila mimi yule binti.
Mama, nataka lini hizo tamaa tamaa zako?
Sio tamaa, nyie hamuelewi kitu.
Wewe Akigoma, achana na tamaa hizo.
Twende bana.
Wewe mapenzi yameteka dunia.
Anamteka nani?
Dunia.
Siwezi kulazimisha mtungi ukaa kwenye kombe. Ya, ndio nilimkosea. Lakini sasa mimi nikataa. Mimi kama mwanaume nabadilisha maamuzi. Sasa basi namfuata rafiki yake. Ndio, ni lazima nimfuate rafiki yake. Shadia.
Abe.
Sorry, njoo.
Mambo shemu.
Ah, we nawe. Umependeza.
Asante.
Shemeji, una muonekano fulani hivi wa kupendezeshwa, lakini haujapata mtu wa kupendezesha.
Una maana gani?
Utanielewa. Unaonekana kama almasi nzuri ambayo iko ndani ya kiza, ila unaonekana tu.
Sijakuelewa.
Sikiza nikwambie. Mimi nahisi simtaki tena. Akwani hajakwambia kwamba ni jinsi gani nilivyo mtamu?
Umalaya tutoka hapa.
Kwa hiyo
Achana na mimi.
Au mnaonaje? Naona majibu, sioni kitu chochote.
Habari zenu?
Kaka samani.
Bila samani.
Mambo.
Poa.
Ile siku sikukuuliza hata jina lako. Unaitwa nani kweli?
Naitwa Mrisho. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Nice.
Nice. Jina zuri. Nakusikiliza.
Unaelekea wapi?
Naelekea bondeni, naenda kuangalia miwa yetu.
Tunaweza tukaongozana?
Sawa, lakini una wenzako hapo.
Basi ngoja niwaage.
Sawa, nakusubiria.
Jamani, naombeni mtangulie kidogo. Mimi nizunguke nao kaka, baadaye nitarudi.
Siku hizi na umeshaanza kupenda.
Wala sio hivyo. Huyu kaka ni mkarimu tu.
Hey.
Mlisho, wewe ni kijana mzuri sana.
Hata wewe ni binti mzuri sana Nice.
Simaanishi mzuri wa sura. Namaanisha mzuri wa sura pia na roho yako ni nzuri.
Asante.
Alafu Mlisho, sogea basi nikunong'oneze.
Niambie tu, hakuna mtu yeyote anasikia.
Sogea bwana. Mlisho, mimi nakupenda.
Asante kwa kunipenda. Ila hii Nice, nyie mabinti wa mjini huwa mna shida moja. Huwa mna wanaume wengi sana. Sasa sidhani kama naweza nikawa peke yangu kwako.
Kwa hilo sikatai. Nishawahi kuwa naye mtu, ila aliniumiza sana. Hivi ninavyokuambia sasa hivi sina mtu kabisa, ndio maana nimekuchagua wewe.
Kama ni hivyo sawa. Nakupenda pia.
Asante.
Jamani, yule si Nice yule?
Ha.
Amsogea.
Jamani, jamani, jamani.
Watu wako hao. Si ndio kimewaleta huku kijijini?
Ama kweli kuongoza watu wazima. Kila mtu ana mambo yake. Lakini sio shida zetu hizo. Tumwachie na mambo yake. Twendeni.
Sawa, inabidi tulizungumzie hili.
Ah. Kwa upande huu.
Nice. Siamini kama umenipa moyo wako.
Na kwamba uamini basi.
Sawa, usijali, ila naomba usiniache.
Sawa.
Furaha yangu nayo wewe kuanzia sasa.
Nafurahi kusikia hivyo.
Unajua nini? Mimi nikupangilie mama mtu. Wewe unanipanga kila kukicha, yani unanipanga tu kwamba unatokea, unanipanga nini, yani mimi kila kukicha nakwambiaga mimi nakuelewa afu unielewi. Inakuwaje mama mtu? Eh.
Sasa Makolonto, si nilikwambia kwamba nitakuja ghetto?
Sikilize mama mtu, ujue mimi nakupenda. Unajua mama mtu, kwenye hii dunia hakuna mwanamke mzuri kama wewe ambaye namhitaji. Umeona? Mama mtu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nahitaji wewe kwenye ngome ya ufalme wangu, uwe kwenye himaya yangu. Umenielewa Jamila? Jamila mimi nakupenda. Jamila mimi nakuhitaji. Umenielewa? Afu Jamila, ukiwa na Makolonto kibajia hapa kijijini huwezi kuhangaika, huwezi kuteseka. Eh? Unajua mama mtu, sawa. Mimi kwa siku ya leo nilikuwa nataka utokee geto. Umenielewa? Utokee geto nikupe mbili tatu hivi nini, si unajua? Nikupe mbili tatu tu mama mtu. Mimi najua wewe ni mali safi, wewe ni mali safi, wewe ni mali safi mama mtu. Unaelewa? Ah. Sikiliza mama mtu. Fanya kweli basi utokeage geto mama mtu. Wewe ni mali safi, mali ya Makolonto mama.
Wewe wala usijali, mimi nitakuja.
Kweli. Sasa sikiliza. Mimi nikupangilie mama mtu. Kama kweli utatokea geto ili uniaminishe mama mtu, nipige basi hata pakisi mama. Ewa, Makolonto kibajia mie. Ah! Toto toto kweli hilo. Ah! Mama mtu Jamila we. Ah! Makolonto mimi. Se. Ah!
Sasa Makolonto, kwani unajiona wewe ni mbaya? Alafu sikia, mimi nakupenda sana tu.
Kweli mama mtu eh.
Yeah, nakupenda.
Ah, ewa. Aise. Jamila wewe unanipenda mimi Makolonto kibajia. Mungu anipe nini mimi? Unaje mama ukitokea geto?
Wewe wala usijali, mimi nitakuja. Ngoja kwanza nielekee nyumbani hapo mara moja.
Utatokea eh? Ah, sedele biganga, aikataya gatasanga.
Haya kwa.
Ah, mali safi hiyo. Mali ya Makolonto kibajia. Ah, toto huyo. Sikiliza. Kwa huyu mtoto Makolonto naacha ukorofi, naacha utukutu, Makolonto, Makolonto, Makolonto. Ah, se Makolonto mimi. Naacha utukutu kabisa kwa huyu mtoto Jamila. Naacha utukutu.
Unioni nipo kijijini huku, nimetoka huko mjini. Hapana ndugu yangu, natambua kuna ndai, lakini sio kwamba nimekukimbia. Nipo kikazi, kuna majukumu fulani hivi yametuleta huku. Pesa yako nitakulipa hata usijali. Nakulipa. Sio kwamba eti mimi nimekukimbia, hapana, usitumie hiyo kauli, hata sikuelewi yani. Nakupatia hela yako. Sawa, asante kwa kunielewa. Ni siku tatu tu ndo zimebaki.
Kenny. We Kenny.
Halo, mara moja nakutafuta.
Kenny, mambo?
Poa, vipi?
Mbona jana nimekutafuta hivyo ndugu yangu? Ulikuwa wapi?
Mbona mimi jana nilikuwepo tu.
Sikukuona. Tuachane na wewe. Mimi sijapenda Alice alichonifanyia. Hivi Alice ni kunitongoza mimi?
Nini?
Jana Alice kanitongoza afu nachukulia masiala au ulimtuma wewe?
Acha utani wewe bibi.
Afu nakwambia unachukulia masiala. Aha. Utakuwa ulimtuma.
Wewe.
Endeleeni na hiyo hiyo michezo yenu ya kuagizana.
Wewe. Hivi mimi nawezaje?
Ulimtuma bwana.
Acha masiala.
Kwa sababu nakwambia ndo kwanza hata haujali kabisa. Kwa nini haujali?
Hivi wewe. Hivi unachokiongea unajisikia? Hivi mimi nawezaje kufanya hivyo? Na angalau unatambua kabisa mimi nakupenda. Alafu unakuja kuniambia eti mimi ni mtumwa. Hivi huo ushenzi mimi naweza nikaufanya? Sikia nikwambie. Mimi nitazungumza naye. Na kama kweli amefanya hivyo, basi aache. Unaenda wapi sasa hivi?
Nenda kufua.
Nenda kufua. Utafua baadaye basi, njoo tuongee kidogo. Kwanza samahani. Unajua sina muda sasa hivi wa kuspend na wewe. Unatambua nipo kwenye majukumu.
Ushaanza mambo yako na wewe, si ukoje?
Alafu kingine mimi nilitambua nikija huku labda ndo nitapata nafasi ya kuspend na wewe. Lakini da, mpaka nimeshachanganyikiwa. Unajua mimi nakupenda sana.
Nalitambua hilo.
Unatambua. Sasa kama unatambua, sasa Alice kitu gani na wewe? Ah.
Ah. Asante.
Kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitaongeza mi, nasema kamwambie
Hivi Alice. Alice. Kwa unamaanisha unielewe hata unisikii kabisa cha kwambia.
jinsi navyompenda mi.
Maana mimi naongea kitu cha maana hapa afu unaimba imba tu naimba imba tu yani kama vile unisikii.
Vipi babu? Basi sema shida yako nini?
Unajua Alice, mimi ni mwanaume. Unaona, mimi ni mwanaume. Na kama mwanaume napoona kitu ambacho kinaniumiza na kinatendwa kwa mwanaume mwenzangu, jua naumia mwenyewe.
Nenda kwenye lengo nini yani?
Ni hivi. Unajua bwana, kuna kitu sijapenda. Mwanangu, Nice anakuchiti.
Unasema?
Nice anakuchiti. Mimi nipo kwenye picha zangu vijijini humu namkuta Nice na kijana mmoja kijijini mshamba mshamba hapa, wanafanya mambo yao, wanacheka cheka huko, wanacheza cheza nini? Eh? Wana enjoy tu, wana enjoy.
Nice ninamjua mimi. Mpenzi wangu mimi Nice.
Mpenzi wako wewe.
Nice mpenzi wangu mimi.
Nice mpenzi wako wewe na ninamfahamu mimi.
Okay, asante kwa kunipa taarifa. Nashukuru sana.
Uhakika sana.
Mimi ndo Alice, King of Plan. Tajua cha kufanya.